Salimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema hata tunaweza kukutanika siku ya leo. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kimkoa mwaka huu wa 2022. Siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa na nchi zote za Umoja wa Afrika kila mwaka tarehe 16 Juni. Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika pia huadhimisha siku hii. Kwa mwaka huu, sekretarieti ya mkoa iliona ni vema wenyeji wa maadhimisho haya muhimu kwa watoto wawe halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Nawapongeza sana kwa maandalizi mazuri na kufanikisha maadhimisho haya. Ndugu wananchi, lengo la maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wazazi, jamii, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wengine kutafakari kwa undani namna bora ya kuwaendeleza watoto na kuwapatia haki zao zote za msingi, huku tukiwafundisha umuhimu wa kutimiza wajibu wao katika maeneo mbalimbali, kwani watoto ni taifa la kesho. Aidha, serikali inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kwa kuweka kipaumbele mambo yafuatayo: kuhakikisha watoto wote wanapata elimu kwa kutoa elimu bila malipo katika ngazi za shule za msingi na sekondari. Na juzi wale watu ambao walisikiliza hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ameongeza wigo. Endapo wabunge watajadili hotuba yake na kuipitisha kama ilivyo, sasa elimu bure itakuwa kuanzia kule chini kabisa hadi form 6. Tumpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hilo ni jambo jema. Kwa hiyo sasa hivi wazazi tunakuwa na kazi ndogo tu, hatutakuwa na kisingizio tena kwamba mtoto wangu amekosa ada nini, hamna. Pili, kutokomeza mila potofu zinazochochea ndoa za utotoni pamoja na imani potofu zinazokandamiza ustawi wa mtoto. Kutunga sheria, sera, miongozo mbalimbali zinazohakikisha ustawi wa mtoto wa Tanzania. Kutoa mafunzo ya malezi na makuzi yanayozingatia maadili ya Kitanzania kwa wazazi walezi ili kuzuia mmomonyoko wa maadili unaopelekea madhara katika ustawi wa watoto. Kuimarisha vyombo vya usimamizi wa sheria ikijumuisha jeshi la polisi na mahakama ili kuzingatia ustawi wa mtoto wakati wa maamuzi na usimamizi wa haki. Kuwashirikisha watoto katika maamuzi mbalimbali yanayowahusu. Mfano mzuri ni uundwaji wa mabaraza ya watoto kuanzia ngazi za vijiji, kata, halmashauri, mkoa na taifa. Jumla ya matukio 4660 ya ukatili wa watoto yalitolewa taarifa, wavulana wakiwa 1349 na wasichana 3313. Aidha, kumekuwepo na matukio ya mimba na ndoa za utotoni mkoani Shinyanga. Kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Mei 2022, matukio ya mimba za utotoni 166 yametolewa taarifa, huku yale ya ndoa za utotoni yakiwa ni matukio 61. Mimba na ndoa za utotoni hupelekea madhara mbalimbali kama vile vifo vinavyotokana na uzazi, utegemezi, malezi hafifu yanayopelekea ongezeko la watoto wa mitaani na umaskini uliokithiri. Jitihada za kuwatia hatiani watuhumiwa vitendo hivi vya ukatili zinafanyika kwa kusimamiwa kwa karibu na mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu wananchi, leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika huku tukitambua kuwa baadhi ya watoto ni madhura wa ubakaji, ulawiti na vipigo ambavyo kwa kiasi kikubwa vitendo hivi vinafanywa na watu wao wa karibu sana, wakiwemo baba, mama, bibi, babu, mjomba na kadhalika. Katika hali isiyotegemewa, vitendo vya ukatili vimekuwa vikijitokeza mashuleni na katika taasisi za dini, hali ambayo inapoteza zaidi usalama wa watoto wetu. Matukio haya ni lazima tuyakemee kwa nguvu ya pamoja.
Natoa rai kwa wazazi, walezi, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na kila mwana jamii kutoa kipaumbele cha kwanza katika ulinzi wa mtoto wetu, kwani hawa ni taifa la kesho. Tukishindwa kuweka msingi mizuri ya malezi kwa watoto wetu, tutahatarisha ulinzi wa nchi yetu. Sisi sote tunapaswa kuhakikisha watoto wetu wanalindwa, wanapata mavazi, chakula, malazi bora na kupata elimu. Ndugu wananchi, serikali katika jitihada za kukabiliana na vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa watoto ilianzisha kamati ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, kuanzia ngazi ya taifa hadi kijiji au mtaa. Ninafahamu kuwa hata katika kata ya Lyabukande na kijiji cha Lyabukande kamati ipo hai na inaendelea kutekeleza majukumu yake. Nichukue fursa hii kuzikumbusha kamati zote za MTAKUWA zilizoundwa katika ngazi ya kijiji, kata, halmashauri na mkoa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa mujibu wa taratibu ili kukabiliana na vitendo vya ukatili katika jamii. Sambamba na hilo, serikali inaendelea kusimamia utoaji wa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia kwa kuanzisha vituo vya huduma shufaa, yani one stop centers, ambazo hadi sasa mkoa wetu zipo tatu na zinafanya kazi. Aidha, nitambue juhudi kubwa ambayo imekuwa ikionyeshwa na wadau mbalimbali wakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya dini na viongozi mbalimbali katika kutokomeza ukatili katika mkoa. Serikali ya mkoa itaendelea kushirikiana kwa karibu na wadau wote wa masuala ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto ili kuhakikisha Shinyanga ipo salama dhidi ya vitendo vya ukatili. Ndugu wananchi, nitumie fursa hii kuwakumbusha kuwa tujihadhari na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwani kwa mkoa wetu hali bado ni mbaya. Mkoa wa Shinyanga hivi sasa una ushamiri wa maambukizi ya VVU ya asilimia 5.9 ambayo ya bado iko juu ya kiwango cha taifa cha asilimia 4.7. Serikali ya mkoa kwa ushirikiano na wadau wa maendeleo inaendelea kupambana kudhibiti maambukizi ya VVU kwa kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Pamoja na jitihada zote zilizofanyika za kuwawezesha wanawake na watoto, ninawasihi wanajamii wote kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya VVU na ukimwi, kwani ni moja ya sababu za vifo, ongezeko la watoto yatima na wajane na kusababisha jamii kuzama kwenye wimbi la umaskini wa kipato na upotevu wa nguvu kazi. Ndugu wananchi, serikali ya Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu tarehe 23 Agosti mwaka huu. Ninawahamasisha wananchi wote mliopo hapa kuhakikisha mnahesabiwa siku itakapofika. Zoezi hili la sensa ni muhimu sana, kwani itatusaidia kupata takwimu halisi za watu kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo. Ndugu wananchi, mwisho nitumie fursa hii kuwashukuru tena watu wote kwa ushiriki wenu ambao mmeuonyesha. Kwa namna ya kipekee kabisa. Tunashukuru wataalamu kutoka halmashauri zote, hususan idara ya maendeleo ya jamii ambayo ndiyo imeratibu maadhimisho haya kwa jitihada kugusa maisha ya watoto katika mkoa kwa kufanya shughuli mbalimbali katika wiki hii ya maadhimisho. Pia nichukue fursa hii kutambua mchango wa wadau wote ambao wameshiriki kwa kiasi kikubwa katika maandalizi haya kufanikisha maadhimisho haya, wakiwemo Care International, Life Water International, ICS, NELCO, RUWASA, Thanos, Comfort, Lubango Nourish Community, TCRS, Ad Initiatives, Rafiki SDO, Young Women Leadership, Thubutu Africa, Shidefa, THPS, Tanzania Red Cross, SHUWASA, VETA Shinyanga, Chuo cha Afya Kolandoto, NBC Bank, NMB Bank na wadau wengine wote. Nawasisitiza kuwa haya yote tuliyoyaongea hapa twende tukatekeleze kila mmoja katika eneo lake na hatimaye kuimarisha ustawi wa watoto katika mkoa wa Shinyanga.